Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekifanya huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. E bwana, Zari bwana amekuja na issue nyingine mpya kabisa leo, ameamua kushow love, na hii sio mara ya kwanza Zari kufanya hivi, hii ni mara ya tatu au ya nne hivi, kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba katika wasanii ambao wameshawahi kuwa signed chini ya lebo ya WCB tokea ilivyoanza, basi tunafahamu kabisa kwamba kipenzi cha Zari au msanii ambaye Zari anaonekana kwamba anamkubali zaidi ni HARMONIZE Konde Boy. Yaani Zari amekuwa akionyesha jinsi gani ambavyo anamkubali HARMONIZE from time to time. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba tokea zamani kuna picha nyingi sana by the way za HARMONIZE akiwa yuko nyumbani kwa Zari. Kuna picha nyingi sana za Zari na HARMONIZE, ni kitu ambacho kinaeleweka, lakini watu wengi sana wakawa mpaka wanajiuliza kwamba bwana, kuna nini? Mbona HARMONIZE anakubalika sana kwa Zari, lakini Rayvanny hakubaliki na Zari? Bwana Rayvanny ana kitu gani ambacho labda Zari hakipendi? Kwa sababu tulikuwa tuonage ukaribu wa Rayvanny na Zari. Kuna picha chache sana za Rayvanny na Zari, hususan labda katika ile video yao walioitoaga ambayo Zari alitumika kama video vixen, ambayo ilikuwa ni video ya Rayvanny na Diamond. Nadhani utakuwa unaikumbuka, moja kati ya track kali kabisa kuhusiana na mambo ya harusi, Yena Yena ile. So pale tu ndo tunapata picha za Rayvanny akiwa yuko na Zari, lakini picha za HARMONIZE na Zari the Boss Lady ni nyingi sana tokea kipindi kile ambacho Konde yuko WCB. Sasa ukiachana na hiyo issue ya ukaribu huo wa Zari na HARMONIZE, lakini pia nadhani kwa ndani ya miezi hii miwili tu hapa, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba tulikuletea update kuhusiana na tulileta update kuhusiana na HARMONIZE the way ambavyo alivyokuwa nyimbo zake zinatumika sana katika event mbalimbali za Zari the Boss Lady kuliko msanii mwingine yeyote ukiachana na Diamond katika event za Zari huko South Africa. Siku ya birthday ya Zari, nakumbuka kipindi anataka kukata keki ilipigwa nyimbo ya birthday ya HARMONIZE. Umeona? Kuna nyimbo nyingi sana za birthday duniani kote. Zari angeweza kupick nyimbo yoyote ile duniani ya birthday, lakini Zari aliamua kutumia wimbo wa HARMONIZE. Sababu inaeleweka, ni kutokana na kwamba Konde ni msanii ambaye ni msanii mkali, ngoma yake ni kali, ile kali kupitiliza. Nazungumzia ngoma ya birthday, ni nyimbo iconic katika nyimbo ambazo huaga hazivuji hapa Tanzania, basi nyimbo ya birthday ya HARMONIZE, nyimbo ya Christian Bella na Ommy Dimpoz ya Mama na Mama ya Kanumba ya Kayumba nayo pia ni nyimbo ambazo huwa hazivuji. Kwa hiyo hizo nyimbo tatu ni nyimbo ambazo hazivuji, zinatumika mara nyingi sana hapa Bongo na duniani kote, kwa sababu hata Zari tumemwona akiwa anatumia wimbo huo huo wa birthday wa HARMONIZE, ambapo kuna nyimbo nyingi sana zimekuja za birthday, lakini nyimbo ya HARMONIZE ime stand out. Umeona? Kwa sababu hata Diamond naye pia anayo nyimbo yake Go Baby It's Your Birthday, lakini Zari hajawahi kuitumia ile katika birthday yake. Lakini hii issue haijaishia hapo, kwa sababu leo tena kuna video nyingine imeonekana katika ukurasa wa Snapchat wa Zari, ambapo Zari ameonekana akiwa ana enjoy wimbo mwingine wa HARMONIZE. Hii ndio ilikuwa ngoma yake ya kwanza kabisa HARMONIZE kuitoa, nadhani utakuwa unaifahamu. Nazungumzia nyimbo ya Aiyola. Aiyola bwana ndo ngoma ya kwanza kabisa ambayo HARMONIZE aliitoa baada tu ya kusainiwa pale WCB, na hii ngoma bwana ilitoka, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba hii ngoma bwana ilitokaga mara ya kwanza, ilitoka video pamoja na audio, yani audio na video zote zilitoka kwa mara moja, na pale watu ndo wakaanza kufahamu kwamba okay, Diamond Platnumz bwana ana msanii wake mpya kabisa, ndo tukamjua HARMONIZE kwa mara ya kwanza, na tokea pale tukaona kwamba akawa anafanya vizuri sana, na ngoma of course ilikuwa ni nzuri, video ni kali, imetoka miaka 8 iliyopita, na hii ngoma mpaka sasa hivi ina jumla ya views milioni 34. Umeona bwana, hii ndio ngoma ya kwanza kabisa ya HARMONIZE kuwahi kuitoa katika ukurasa wake katika career yake ya mziki tokea alivyokuwa signed chini ya lebo ya mziki ya WCB. Umeona bwana, eh? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiachana na hiyo bwana, ni kwamba issue nyingine ambayo imehappen ni kwamba kuna page mbalimbali hapa Tanzania zimekuja kuripoti kuhusiana na jinsi ambavyo Zari anavyomhusudu, anavyomkubali HARMONIZE, kwa sababu leo ameonekana akiwa yuko katika gari yake akiwa ana enjoy wimbo wa Aiyola na anaimba. Unajua Zari anajua Kiingereza na Kiganda na Kizulu labda, lakini anajua pia Kiswahili na haimbagi sana nyimbo za Kiswahili, lakini hii hapa Aiyola tumemwona akiwa anaimba. Kwa hiyo hapa wadau bwana wamekuja kuzungumzia swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page hapa imekuja imeandika kwamba bwana Zari the Boss Lady ni shabiki mkubwa sana wa HARMONIZE. Of course hiyo ni kitu ambacho ni kweli. Kwa hiyo katika ex girlfriend Au katika ex girlfriend wa Diamond, Zari, Wema, Hamisa, wote hao ni mashabiki wakubwa sana wa HARMONIZE. Umeona bwana. Kwa hiyo hapo amekuja ameandika kwamba bwana, huenda baby mama na mwana mitindo Zari the Boss Lady, baby mama wa Diamond Platnumz ni shabiki mkubwa sana wa HARMONIZE haswa kupitia wimbo wake wa Aiyola. Hii ni kufuatia kwa mara kadhaa kushare video clip akiwa anasikiliza na kuimba wimbo huo ambao aliutambulisha HARMONIZE kuwa rasmi miaka 9 iliyopita. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana kuona kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali HARMONIZE kiasi hiki, kwamba hata unakuta mara nyingi anaimba nyimbo zake na hata katika event zake unaona tena event sio event za kibiashara, event zake personal. Kama siku ya birthday unajua kabisa kwamba hii ni siku personal. Kwa hiyo hata vitu vinavyofanyika pale ni vitu ambavyo yeye mwenyewe Zari anavipenda au anavitaka vifanyike katika siku yake hiyo special. Kwa hiyo kama siku yake special kama hiyo ya birthday, Zari anasikiliza wimbo wa HARMONIZE ule wa Happy Birthday au ulipigwa wimbo ule, it means kwamba ni ngoma ambayo yeye mwenyewe alirecommend kwamba ipigwe. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri na ni kitu ambacho ni kizuri, japokuwa tunafahamu kwamba watu wanasemaga kwamba kuna quarrels ambazo zinaendelea kati ya Diamond na HARMONIZE, lakini Zari inaonekana kwamba hajawahi kujihusisha nazo hata siku moja. Hata kama wao wakiwa na bifu zao, Zari anapenda mziki mzuri. Kwa hiyo kama ngoma nzuri ametoa Konde au ngoma nzuri imemgusa ni ya Konde, of course Zari ana enjoy ngoma hiyo hiyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimedhihirishwa na hizo video ambazo zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha bibi Zari the Boss Lady baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram pale, sorry, ameposti katika ukurasa wake wa Snapchat akiwa yupo safarini kwenye gari, akawa anajirekodi video na akawa anasikiliza wimbo wa Aiyola na pia anaimba. Umeona eh? Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo anavyomkubali Konde Boy. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unaizungumziaje hii bwana? Unahisi kwamba Zari ndo msanii pendwa wa unahisi kwamba HARMONIZE ndo msanii pendwa sana kutoka Tanzania kutoka kwa upande wa Zari ukiachana na Diamond Platnumz, au unahisi tu kwamba anafanya hivi kukera mashabiki wa WCB, au anafanya hivi ili mradi tu azungumziwe Bongo, au anafanya hivi kwa namna moja au nyingine kukera mashabiki wa Diamond Platnumz, au ni kwamba tu yeye mwenyewe anahusudu mziki wa HARMONIZE? Nakupa nafasi hii na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo tukio la bibi Zari kuonekana mara kwa mara akiwa na prefer zaidi ngoma za HARMONIZE Konde Boy. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini kikubwa zaidi natamani ni uwe ni moja kati ya wanafamilia wa Trend TV kwa kusubscribe katika channel yetu ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.